Yatakuwa yanaendeshwa kwa mujibu wa sheria na maafisa watendaji wa vijiji na mitaa watashirikiana na watendaji wa kata husika katika maeneo hayo. Kwa hiyo hii taarifa nilishawapa tayari mnamo tarehe 22 kwa taarifa rasmi na nilisaini ilienda kule. Lakini watendaji na mitaa hawataruhusiwa kutekeleza majukumu au jukumu lolote ambalo linapaswa kuamuliwa kwanza na halmashauri za vijiji ama zile za mitaa. Kwa hiyo maelekezo haya tuliwapa kwamba kuna yale majukumu ambayo yanapaswa kuamuliwa na halmashauri za vijiji ama mitaa, basi hayapaswi kufanywa na mtendaji wa kijiji mpaka yapate kwanza. Lazima kama jambo hilo liende kwa mtendaji wa kata, na hali kadhalika mtendaji wa kata ataliwasilisha kwa mkurugenzi wa halmashauri kwa lengo kuona kwamba namna gani jambo hilo linaweza likafanyika. Na hii tumetoa maelekezo haya kwa sababu kwa kipindi hichi ambavyo ule uongozi utakuwa umekoma, isije katokea mtu mtendaji wa kijiji akafanya jambo linaloenda kinyume na utaratibu wa miongozo ya serikali. Na mnafahamu wakati huo mtu anaweza akatumia nafasi hiyo vibaya kufanya jambo lolote ambalo linaweza likagharimu serikali katika kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo tumetoa maelekezo kwamba yale majukumu ambayo yanapaswa kuamuliwa na halmashauri za vijiji ama mitaa husika, basi majukumu hayo mtendaji wa kijiji anapaswa kuyapeleka kwa mtendaji wa kata, na mtendaji wa kata atapeleka kwa mkurugenzi, na mkurugenzi atatafakari kwa namna bora nini kifanyike katika kutekeleza majukumu hayo. Lakini jambo kubwa niliowaitia leo sasa ni swala zima la uchukuaji wa fomu. Kama ninavyofahamu kwamba kwa mujibu wa kanuni zetu swala la kuchukua fomu litaanza kesho tarehe 29 na litakoma tarehe 4 mwezi wa 11. Mwezi wa 11. Kipindi hichi ni kipindi muhimu sana. Zoezi hilo litadumu ndani ya siku 7. Katika njia moja au nyingine ni kwamba nilitaka niuhabarishe umma kwamba kesho tarehe 29 ndiyo siku ya kuanza kuchukua fomu kwa mujibu wa kanuni zetu. Lakini hata hivyo nilitoa ufafanuzi kutokana na mwongozo wetu. Kanuni yetu inaonyesha kwamba waziri anaweza akatoa mwongozo wakati wowote. Mwanzo kulikuwa na mkanganyiko katika vyama vya siasa wakisema kanuni kana kwamba inaeleza kwamba kuchukua fomu ni siku ya tarehe 29 tu peke yake, alafu kurudisha kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 4. Jana nilitoa mwongozo kwa mujibu wa kanuni yetu kwamba zoezi la kuchukua fomu litaanza kesho tarehe 29 na litaenda mpaka tarehe 4 kuchukua na kurudisha. Kwa hiyo mtu anaweza akachukua fomu kesho na akataka mwingine si kurudisha kesho. Mtu anaweza akachukua fomu kesho kutwa, lakini kipindi hichi cha siku 7 ndicho kipindi cha kuchukua na kurudisha fomu za kugombea kwa nafasi mbalimbali. Imani yangu kubwa kwamba Watanzania wale ambao wenye nia ya kushika nafasi mbalimbali katika mamlaka ya serikali za mitaa, sasa huu ndio muda muafaka wa kuweza kufanya hivyo kupitia vyama vyao vya siasa vyenye usajili wa kudumu katika nchi yetu. Na tulisema kwamba kipindi hichi ni kipindi muhimu sana, watu wazingatie kanuni. Imani yetu kwamba watu watafuata misingi yote ya kanuni, swala la kuchukua fomu, lakini hali kadhalika swala la kurejesha fomu. Kwa hiyo zoezi hilo litaanza kesho kama nilivyosema na litaenda mpaka tarehe 4 ambapo wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wa usaidizi watashughulika na mazoezi yote hayo. Lengo kubwa ni kwamba kila mwananchi apate haki yake stahili ya kidemokrasia kama tunavyokusudia katika uchaguzi wa mwaka huu.
Subscribe MCL Digital.